Yes, bana mtazamaji wa Mbuke Online TV, nimekuletea story nyingine ambayo inahusu sports, lakini leo hapa tunakwenda kuzungumzia beki kitasa wa Simba Sports Club, namzungumzia Che Malone Fondoh ambaye kwenye mchezo wa jana bwana aliweza kufanya makosa bwana. Che Malone Fondoh almaarufu Ukuta wa Yeriko, raia wa Kamerun, ameomba radhi kwa kosa alilofanya jana kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika lililogharimu timu hiyo kuruhusu bao la mapema katika mchezo wa jana dhidi ya Bravo de Marquis. Wana Che Malone Fondoh bana amesema anapenda kuomba radhi kwa familia nzima ya Simba Sports Club kwa kuwagharimu sana kwenye mechi mbili. Nawajibika kikamilifu kwa makosa yangu na kuahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kufanya vizuri zaidi katika siku zijazo. Samahani sana, asante Simba, asante mashabiki kwa kunitia moyo kila mara licha ya kuwakatisha tamaa. Ameandika Che Malone Fondoh kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, lakini pia pale katika mtandao wake wa X ameweza kueleza hivyo. Tembelee pale Che Malone, kwa mcheki Che Malone uweze kumfollow ili uweze kupata taarifa hiyo hapo hiyo bwana. Hii ni mara ya pili kwenye kombe la shirikisho kwa Che Malone kufanya blunder, yani kuzungumzia kuchoma katika lugha ya Kiswahili ambayo wengi tunaijua, ambavyo iligharimu timu kuruhusu bao baada ya ile back pass mbovu kwenye mechi dhidi ya CS Sfaxien kabla ya Kibu Denis kufunga magoli mawili ya kusawazisha na kuinusuru timu. Katika mchezo wa jana dhidi ya Bravos alipoteza umakini na kupiga back pass ambayo pia iliokotwa na mpinzani kabla ya Simba kuruhusu bao la mapema kabla ya Leonel Ateba kusawazisha na kuinusuru timu na kipigo. Bwana pia jana aliweza kuchoma bana, alirudisha back pass kwenda kwa kipa wake Musa Kamara na ikamkuta mshambuliaji wa Bravos do Maquis, namzungumzia Habed Nego, na kuweza kutupia kamba siku ya jana. Mashabiki wengi waliweza kumind kitu kama hicho, waliweza kumind kwa kiasi kikubwa, lakini Che Malone bwana ameona si vibaya akirudi kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuwataka radhi mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia napenda kushukuru timu yake kuweza kufuzu na ameahidi atafanya kazi kwa bidii, cha msingi aweze kumtia moyo na hatokata tamaa na atazidi kupambana kupambania timu hiyo ya Simba Sports Club. Bana, ni hilo tu ambalo limeweza kuletea hii leo. Naitwa Yusuf Mbuke kutoka Mbuke Online TV. Usisahau kunifollow, kulike, lakini pia gonga alama kusubscribe tuweze kuwa ni mwanafamilia, tuweze kushare kwa pamoja bana, usiondoke. Naitwa Yusuf Mbuke, ciao.